Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, huu tupo wa sita. Geukia jirani yako. Geukia jirani yako. Muulize umefanya nini cha maana ndani ya hiyo miezi?
Umefanya nini cha maana ndani ya hiyo miezi
Zaidi ya kula tu.
zaidi ya kula tu?
Amekujibuje? Na amesema zaidi ya kula. Muulize tena, umeleta faida gani kwa Mungu kwa kukupa huo uzima?
Umeleta faida gani kwa Mungu kwa kukupa huo uzima?
Amekwambiaje?
Hajajibu.
Mwambie, mwangalie usoni, mkazie jicho kabisa. Kazie jicho. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Kuna wengi tulianza nao
Ndio.
lakini walishia njiani.
Ndio.
Hawapo hata kwenye mwili tena, hawapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawapo. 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 Mwaka jana mwezi wa 8, tarehe 8, Mungu akanipa neno kwamba niombe kwamba watu wengi sana watakufa kama tusipoomba.
Ndio. Ndio.
Mimi nikaanza kuombea wengine. Nakataa mauti. Alafu tarehe 18 mwezi wa kwanza mjomba wangu akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza Mungu, mbona kuomba niliomba? Nikaambiwa, wewe uliombea wengine, hukujiombea wewe. Unajua watumishi wengi wanga wanaombea wengine, ila wanga wajiombei wao.
Ndio.
Halo?
Amen.
Hivi ushajiuliza mtumishi anakufariji wewe, yeye nani anamfariji? Anakubeba wewe, yeye nani anambeba? Ushakujiuliza maswali? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Ani ninachokizungumzia kwenye maisha yetu kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka leo tarehe 2 mwezi wa 6, umefanya nini? Yaani umejipiga omba hadi wewe, yaani hadi wewe mwenyewe hujala hata vizuri. Umejikaba hadi wewe, yaani hadi wewe mwenyewe umejifanya ndio umejipiga omba. Wale wasera wale wa Mwanza sema umejipiga ngeta wewe mwenyewe. Eti umejikaba hadi wewe mwenyewe, hujala vizuri, hujavaa vizuri, hujaishi pazuri. Ulisema mwaka ukianza 2024 itakuwa hivi. Haya, mwezi 2024 ndio hii hapa sasa tumeigawa katikati mfupi. Yaani tarehe 2 ya leo maana yake tunaingia. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Una alama gani? Leo Mungu ndo anakuja kwenye maisha yako tu. Anakuambia ndugu, fungasha virago vyako haraka haraka, tunarudi mbinguni. Kuna wengine mtaishi nyumba za manyasi. Kuna wengine mbinguni nyie mtakosa maeneo. Alafu ukifika tu nakabidhiwa zile sadaka zako, zitatosha matumizi?
Hazitoshi.
Eti? Zitatosha matumizi?
Hapana.
Kwa sababu barabara za kule tu kwanza ni za dhahabu. Magari ya kule ni ya moto. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Pengine lilikuja likamchukua Elia, hujasoma Biblia? Halo.
Amen.
Gari la moto na farasi wa moto. Kazi zetu zitapigwa kwenye moto. Ikiwa ni kazi ya manyasi itateketea. Ikiwa kazi ya dhahabu itang'aa, itazidi kung'aa. Wewe umefanya nini kwenye maisha yako? Yaani kwenye ukoo wako, kwenye familia yako umefanya nini cha maana? Umewaletea faida au umewapiga bomu? Ni 50,000 nikakwapue afu nitakuletea. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Sasa hii miezi 6 iliyobaki tunaifanyaje? Geukia jirani yako mwambie tunaifanyaje hii miezi iliyobaki?
Tunaifanyaje miezi iliyobakia?
Amekujibuje? Na amesema tunaifanyaje hii miezi iliyobaki yako? Halo?
Amen.
Hii miezi iliyobakia, hii miezi 6 iliyobakia. Na tumeanza kuishambulia leo tarehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, wewe binafsi unataka kufanya nini? Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Mwezi wa 6 kibiblia ni mwezi gani? Ni mwezi wa nini?
Kazi yake nini? Kwa nini mwezi wa sita? Kama unaandika, mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema. Kiufupi nakwambia inuka tena. Kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, huo wa sita, hadi miezi iliyopita ulilala. Sasa nakwambia amka.
Amen.
Amka.
Amen.
Tikise jirani yako hiyo, tikise kidogo. Mwambie amka. Tikise kidogo, mwambie amka.
Amka. Amka.
Amka. Mwambie amka.
Amka.
Amka kiuchumi.
Amka kiuchumi.
Amka kimahusiano.
Amka kimahusiano.
Amka kiafya.
Amka kiafya.
Haleluya.
Amen.
Ni mwezi wa habari njema.
Ndio.
Tunaitaga huo ni mwezi, waombaji wanajua ni mwezi wa malaika.
Ndio.
Kwa muda wote tu habari njema inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Nasoma kitabu cha Luka,
Ndio.
Luka 1
Ndio.
mstari wa 26, tutaanzia hapo. Luka 1 tutaanzia 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Kwa kama Mungu alimtuma malaika Gabrieli mwezi wa sita, basi Mungu akamtuma malaika kwenye maisha yako huu mwezi kwa jina la Yesu. Malaika akakuletea chakula, malaika akakuletea kazi, malaika akakuletea pesa, malaika akakuletea mali kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Huu ni mwezi wa habari njema.
Ndio.
Ni mwezi wa kupokea habari njema.
Amen. Amina.
Habari mbaya tupa kule kwa jina la Yesu.
Amen.
Habari za aibu tupa kule kwa jina la Yesu.
Amen.
Huu ni mwezi wa kupokea habari njema.
Ndio.
Nami leo nimekuletea habari njema, habari za maisha yako, habari za maisha yako, habari za mema yako, habari za mazuri yako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio.
Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, akasimame kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Je. Ndio. Amen.
Akasimame, akasimame.
Amina. Amen.
Haleluya. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya uitwao Nazareti.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hadi habari ya kutumwa ile nani ile habari, msiache kuwafadhili wageni.
Ndio.
Alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio.
Mali ya Mungu, Mariamu, mali ya Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu umepewa neema, kwa huu ni mwezi wa neema, kama jinsi Tito 2:11 anavyosema, neema ya Mungu imefunuliwa na tufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki, tukilitazamia tumaini lenye baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepewa neema, Bwana yu pamoja na wewe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Je.
Kwa sababu aliwaza, mbona sio mambo, oya, vipi habari yako? Hii salamu ni sio ya dunia hii. Kwa akawaza moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe makini na salamu unazosalimiwa wewe.
Amina.
Uwe makini na salamu wageni wanazokusalimia.
Ndio.
Huu ni mwezi wa malaika. Huu ni mwezi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Huu ni mwezi wa kuletea habari njema.
Ndio.
Kwa hiyo ni nani atakaye kuletea habari njema?
Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninakataa habari mbaya zote kwa jina la Yesu.
Ninakataa habari mbaya zote kwa jina la Yesu. Ninazipokea habari njema zote kwa jina la Yesu.
Ninazipokea habari njema zote kwa jina la Yesu.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Aliwaza moyoni.
Ndio.
Halo.
Amen.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Halo.
Amen.
Wakina Mariamu, mwezi wenu huu. Haleluya. Haleluya. Wakina Mariamu, piga kelele. Haleluya. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Biblia inapokuletea mtoto wa kiume, manake inamaanisha mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Yaani wewe ili upate mtaji imara, lazima upate mtaji mkubwa nzuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Upate kazi kubwa nzuri yenye kipato kikubwa.
Ndio. Ndio.
Huu mwezi Mungu wa Eliya akajifunue kwako kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Kati ya siku ambazo nimekuwa nikizingoja ni siku hizi za mwezi wa sita.
Ndio.
Nilimwambia Mungu miezi mingine imepita, ila mwezi huu usinipite. Haleluya.
Amen.
Mwezi huu alifanya kwa yule na mwezi huu akafanya kwa yule, basi mwezi huu fanya kwangu pia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie Mungu afanye mwezi huu kwako nawe pia.
Amen.
Mwambie afanye kwako sasa.
Ndio.
Mwambie mwenzako hilo ni jambo jepesi sana machoni kwa Mungu Eliya.
Hilo ni jambo jepesi sana machoni pa Mungu wa Eliya.
Halo.
Amen.
Mariamu alimwambia malaika, litawezekanaje jambo hili maana mimi sijui mume. Sijui nini?
Mume.
Mume.
Ndio.
Sasa wewe mume, ninakuuliza, una mimba? Wewe mume unanitazama, una mimba? Mtu mmoja akaniambia kwamba wanaume watafika mbinguni wamechoka. Kila kitu wanatafuta. Halo?
Amen.
Malaika akamwambia, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Alikuwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasema mimi nitawezaje kufanikiwa sijasoma? Tunatoka kwa Mariamu sasa, tunatoka kwa wale vijana wawili, tunakuja kwako kwenye uhalisia. Utasema mimi sina elimu, nitawezaje kufanikiwa? Mimi sina mtaji, nitawezaje kujenga? Mimi sina chochote, nitawezaje kuvuka? Ninakwambia hivi, hiyo hicho hicho ulicho nacho, sina roho, sina moyo, una mwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tarajia, tarajia sasa, tarajia, tarajia mazuri kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Unajua njia za Mungu sio njia zetu, mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Kama jinsi mbingu zilivyoinuka juu sana, hivyo hivyo njia zake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimpangie Mungu atapitia kwa nani, atapitia wapi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena, usimwekee Mungu mipaka. Neno la Mungu halina mipaka. Mungu akatende jambo jipya kwenye maisha yako. Hii siku ya leo jambo jipya likafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekata tamaa, wewe uliyechoka, uliyesema kwamba mimi sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunilipia kodi, sina mtu wa kunipeleka kazini, sina mtu, sina mtu. Nasema hivi, yuko Mungu.
Amen.
Yuko Yesu Kristo. Yuko Roho Mtakatifu.
Amina.
Wapo malaika zake.
Amen. Amina.
Watakusaidia, watakulipia ada, watakulipia kodi.
Amen. Amina. Amen.
Nakwambia kitu unachokijua.
Ndio.
Nimeuona mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana upo wazi kukusaidia.
Amen. Ndio.
Ni wewe mwenyewe tu sawa na imani yako.
Amina. Ndio.
Mariamu aliambiwa hivi, utachukua mimba, akaweka ubinadamu wake pale. Nitakuwaje leo mimi sijui mume? No. Kwa sababu Mariamu hata yeye mwenyewe aliamini kwamba mimba ipo kwa mwanamume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila Ibrahimu kutabiriwa na wale malaika kwamba wafalme wapo viunoni mwako, wakuu watatoka viunoni mwako, matajiri viunoni mwako.
Amen.
Ninakwambia kitu kinacho mawazo ya Mungu sio mawazo yako wewe.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Sawa.
Amina.
Uliandika barua ufike hiyo miaka.
Uliandika barua uzaliwe?
Hapana.
Kwa nini upo? Kwa nini upo? Umempa nini Mungu? Mungu umempa nini? Yani cha kumridhisha. Umempa nini Mungu? Si ni neema tu ya Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Leo tunaishi kwa neema.
Ndio.
Tupo kwa neema.
Amen.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa mtakatifu, mwana aliye juu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbegu, Mungu akupe mbegu. Huu mwezi wa sita, Mungu akupe mbegu kwa jina la Yesu. Mungu akupe mtaji, namaanisha hivyo.
Amen. Amen.
Mungu akupe mtaji imara kwa jina la Yesu Kristo. Walihangaika miaka mingi, unatafuta mtaji. Mungu akupe mtaji sasa, kama jinsi Mungu alivyolikumbuka taifa la Israeli akamweka hapo Kristo Yesu, akazaliwa hapo kwenye hilo taifa. Nasema hivi, kizuri kikazaliwe kwako, ukapate mtaji, na ukapate kiwanja, na ukapate nyumba, na ukapate kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Vyeti vyako vikasome kwa jina la Yesu. Vyeti vyako vikakubalike kwenye ofisi utakayoingia, ofisi yoyote. Nasema hivi, vyeti vyako vikakubalike, ukapate ajira kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa kila kibinadamu akili yako inaweza kuwa imechoka, unawaza ni nani atakayekusaidia? Kama wale jinsi wanawake walivyokuwa wanajiuliza, ni nani atakayetuviringishia jiwe hili? Walipokwenda wakakuta jiwe limeviringishwa. Nasema Mungu akakuviringishia maadui kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakuviringishia mateso kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kipindi Mungu alienda, kuna kipindi Mungu alikwenda kwa Yona, akamtuma aende Ninawi, afia akakimbilia Tarshishi. Mungu akaandaa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Afu yule samaki akameza Yona kwa neno la Bwana.
Amen.
Biblia inasema Mungu akasema na yule samaki akamtapika Yona pwani. Kama unaandika ni kitabu cha Yona 2 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alisema na samaki akamtapika Yona pwani. Unadhani Mungu anashinda kusema nao magonjwa akakuacha? Unadhani Mungu anashinda kusema nao madeni akakuacha? Unadhani Mungu anashinda kusema nao bosi akuongezee mshahara? Unadhani Mungu anashinda kusema nao wateja? Mungu anao uwezo kugeuza watu wote wakaja kwenye biashara yako kununua. Mungu anao uwezo huo, maana neno la Mungu halina mipaka. Kumbuka Yesu Kristo ni neno li hai, tena lina nguvu, tena jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni nani aliye kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Yeye ni Baba wa huruma. Hii siku ya leo akakupe ushindi tena, ukainuke tena. Hii miezi 6 iliyobakia, Mungu akakupe nguvu, Mungu akakupe amani, Mungu akakupe furaha.
Amen.
Umelia muda mrefu, umehuzunika muda mrefu, umeinama muda mrefu, umetumikishwa muda mrefu. Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina.
Pokea uhuru wa maisha yako, pokea uhuru wa afya yako, pokea uhuru, pokea uhuru kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mungu wa neema, neema ikafunuliwe kwako, mvua ya neema ikaje kwenye maisha yako, kwenye biashara yako.
Amen.
Ni kweli kabisa, ulikwenda ukachukua mkopo ukaanzisha biashara, lakini unaiona biashara inakufa, wala upati wateja. Mungu akakukumbuke, Mungu asikuache wala asikupungukie. Mungu Eliya mkumbuke mama huyu, kumbuke baba huyu, kumbuke kijana huyu. Tazama e Bwana, wewe ndiye yule jana leo na hata milele. Ni Mungu anaishi na kutawala, ni Mungu anayetosha, ni Mungu anayeweza. Ninakuamini baba yangu, kwa maana ni kisima cha maji ya uzima, chanzo cha uhai wetu. Baba, ninaachilia baraka kwa mtu huyu, ninaachilia amani kwenye afya yake, ninaachilia furaha. Mungu mwaminifu Yesu Kristo, huu mwezi huu ni mwezi wa habari njema. Ninampa habari njema mtu huyu, umekombolewa, uchumi wako umekombolewa, afya yako imekombolewa, familia yako imekombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya tena, nguvu ya kujenga, pokea nguvu mpya tena, nguvu ya kumiliki fedha, nguvu ya kumiliki amani, nguvu ya kumiliki afya.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba sikuache, Baba sikuache.
Amen. Amen.
Ni kweli kabisa umeinama muda mrefu, hauna ujasiri wowote kwa sababu kila sehemu unadaiwa, lakini Mungu aliyesema pale msalabani yote yamekwisha.
Ndio.
Nasema mwezi huu kwa jina la Yesu, Mungu akakufutia madeni kama jinsi alivyomtuma kunguru akamlisha Eliya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akainue watu huko waje wakakulipia madeni. Mungu akainue watu huko waje wakupe mtaji. Mungu akainue watu huko waje wakupe maisha, maana Imeandikwa, ataziamuru baraka nazo zitakufuata. Ni kweli kabisa, unaishi kwa kujificha, huko huko ulipojificha. Baraka za Bwana ziwe kwenye maisha yako, baraka za Bwana ziwe kwako, baraka za Bwana ziwe kwa watoto wako. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliamuru ikasimama. Baba, sema sasa juu ya baba huyu, sema sasa juu ya kijana huyu, sema sasa Emanueli kama Yesu Kristo ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa upendo, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo.
Amen. Amen. Amen.
Baba, pita sasa kwenye maisha ya mtu huyo, pita sasa kwenye ndoa ya mtu huyo. Umepoteza ujasiri, umepoteza nguvu, umepoteza amani kwa sababu hayupo kukusaidia. Lakini nasema siku ya leo, Kristo Yesu aliye kisima cha maji ya uzima akasimame sasa, akakutetee sasa, akakushindie sasa, ukapate furaha kwa jina la Yesu, ukapate ushindi kwa jina la Yesu, ukapate mema kwa jina la Yesu. Haijalishi adui zako wana nguvu kuliko wewe. Nasema hivi, yuko Yesu Kristo aliyesimba kabila la Yuda, akasimame kwa watesi wako, akasimame kwenye maadui zako, maana ni Mungu mwenye kutisha, anayetazama nchi inatetemeka, aigusa milima inatoa moshi.
Ndio.
Wachaini nini mbele zake? Au magonjwa nini mbele zake?
Amen.
Akasimame, akazionyeshe nguvu zake kwa watesi wako, akasimame, akakupiganie, akakupiganie, akakupiganie.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Ni kweli kabisa, ulisema nikiolewa nitafurahi, ulisema kabisa nikipata kazi nitafurahi, lakini leo ndoa yako imegeuka kuwa mwiba, kazi yako imegeuka kuwa miba, huko kazini wamekuinukia bila sababu, unashangaa kabisa, watu wanakuchukia.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Lakini nasema siku ya leo, pokea habari njema, umekombolewa, umekombolewa.
Napokea kwa jina la Yesu. Ndio.
Pokea kibali unapoingia, pokea nguvu mpya unapotoka.
Amen.
Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Pokea nguvu unaponyanyuka asubuhi, wewe jiambie mwenyewe, mimi ni mshindi, mimi ni wa baraka, mimi ni baraka kwenye familia yangu, mimi ni baraka.
Napokea kabisa. Mimi ni mshindi. Mimi ni baraka. Mimi ni baraka kwenye familia yangu. Mimi ni baraka.
Wewe ni baraka, wewe ni baraka, wewe ni baraka.
Amina. Amen.
Watu wengine wanasema pengo lake halitazibika.
Amen. Ndio.
Kweli kabisa haiwezi kuzibika, kwa sababu hakuna mtu mwingine kama wewe.
Amen.
Wewe ni wewe tu, haufananishwi, ulinganishwi.
Amen.
Kwa nini umeumbwa kwa mfano wa Mungu? Mungu wetu hafananishwi wala halinganishwi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maadui zako wanasema wamekumaliza, wamejimaliza wao,
Ndio. Amen.
wakazana na kukimbiza, kumbe wanakusindikiza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo mateso yametufundisha kuomba.
Ndio.
Leo shida zimetufanya tuwe wanyenyekevu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Leo mapito na magumu yametufanya tujue kuomba.
Amen. Ndio.
Maana wengine tulikuwa tuombi, wengine tulikuwa tujui kuomba, lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi, alitupitisha kwenye ile shule ya ugumu, tukaona kila kitu akifanya.
Amen. Ndio. Ndio.
Kila mmoja na chuo chake.
Ndio.
Ulize jirani yako, umepita kwenye chuo gani wewe?
Umepita kwenye chuo gani wewe?
Kuna watu wengine wamepita kwenye chuo cha magonjwa. Kuna watu wengine wamepita kwenye chuo cha madeni. Kuna watu wengine wamepita kwenye chuo wanachuma mboga mboga hizi ndio wanakula. Kuna watu wengine wamepita kwenye chuo cha kukosa kodi ya nyumba. Mwenye nyumba anasimama na mtukana, kachenge kwako. Kuna watu wengine wamepita kwenye aibu. Kila mmoja akapita kwenye chuo chake. Leo tumekutana hapa kwenye madhabahu ya utakaso. Tumekuja kutakaswa. Baba, tumekuja kama jinsi tulivyo. Sisi ni kazi ya mikono yako. Sisi ni kondoo malisho yako. Baba ni mchungaji mwema, ukatuchunge sasa, ukaandae meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Walisema tumeishirizia, walisema tumekwisha. Baba, simama sasa, inuka sasa, ee Mungu shujaa. Mungu shujaa, simama. Mungu Eliya, wewe ambaye ni shujaa, ulikausha mito ya maji, ulikausha Yordani. Wewe Mungu unayeusha milima. Baba, hatuishi kama daktari anavyosema. Ni kweli kabisa, daktari alisema ugonjwa huu sio wa kupona. Mimi mtu wa Mungu leo ninasema ugonjwa huu ni wa kupona.
Amen.
Mungu akupe uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, wewe uliye na kansa, kansa haiwezi kukuua.
Ndio.
Wewe uliye na HIV, HIV haiwezi kukuua.
Ndio.
Nasema hivi, wewe uliye na uvimbe, uvimbe hauwezi kukuua.
Ndio.
Wewe uliye na pressure, pressure haiwezi kukuua.
Amen.
Nasema uliye na kisukari, kisukari haiwezi kukuua.
Ndio.
Nasema uliye na malaria, malaria haiwezi kukuua.
Ndio.
Nasema hivi, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi ni wazima.
Ndio. Ndio.
Mbingu zinatambua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ugonjwa ungekuwa kufa, ungekufa kipindi kile ulipozidiwa.
Ndio.
Nasema tena, kama Mungu aliruhusu uvuke pale, pokea kuvuka tena.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kuvuka tena kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna kipindi ulijiona umebaki peke yako, ukajua kabisa hakuna kukusaidia.
Ndio. Ndio.
Ukasema ni nani atakayenivusha mimi?
Ndio.
Ni nani atakayenitetea mimi? Ukasema ni yatima, ndugu zetu wametunyang'anya nyumba, mimi ndugu zangu wananichukia.
Ndio.
Ukasema ni nani atakayenisaidia mimi? Ukasema ni nani? Ni nani atakayenivusha mimi? Kwa nini nawasaidia ndio wanazidi kunishusha chini? Mimi najitahidi wao kuwainua juu, lakini wao wanazidi kunishusha chini. Lakini kwa njia usiyojua msaada ulitokea. Mungu anakujua, amekuchora kwenye kiganja chake. Nilimwambia jana usiku, Mungu, huu mwezi anza na mimi, anza na watu wangu, anza na watoto wangu wa kiroho na wa kimwili. Wakati wengine wanajipongeza kwa pombe, kwa bia, kwa sigara, kwa ulevi, kwa uzinzi na uasherati. Mungu, sisi leo tutajipongeza kwako hapa kwa kukusifu na kukutukuza, kwa kukuinua na kukuhimidi, kwa kuwa wewe ni baba yetu, Bwana nuru yetu na wokovu wetu. Tumwogope nani? Watenda wabaya walipotukaribia, adui zetu na watesi wetu, watule nyama zetu, walijikwaa wakaanguka. Adui wakaanguke.
Amen.
Ni kweli kabisa, kibinadamu umefika mwisho. Unawaza nani atakaye kusaidia? Nakupa habari njema, upo msaada.
Amen.
Upo msaada.
Amen.
Msaada upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Roho ikifanikiwa na mwili umefanikiwa. Hapa nakusafishia njia ya kiroho. Sio msaada utakuja kesho, leo, sasa hivi. Sasa hivi msaada unakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.